Sasa msipende nje, kwa sababu kina baba siku hizi kwanza wana tabia mbaya, wanapendaga vitu vya nje bila kujua ndani kupoje. Anaweza kamwona mwanamke kapita na bonge la mkalio, alafu mwisho wa siku huo mkalio wenyewe kumbe ndani hamna kitu. Sasa usipende nje. Kuna haja kubwa ya kuingia ndani, alafu ukaangalie ndani. Ndani ni pazuri sana. Ndani humo kuna tiles, lakini humo humo ndani kuna maji, humo humo bomba la mvua lipo humo, lakini hata umeme ukiwasha tu mbwengu, hamna tabia kukatika umeme humo ndani. Kwa hiyo mnakaribishwa jamani, ili muweze kupaona ndani kwenu.
Sawa, sasa tuge funguo tuingie.
I'm forget now. Yeah. Ninyi ni wanandoa eh?
Eh, sisi wanandoa.
Eh, wanandoa.
Kuna vigugumizi jamani? Au nyinyi mnadhini tu mtakuoana? Maisha haya sawa, bila ndoa jamani, kuzini dhambi. Lakini mtajua na wenyewe. Siku ya mwisho Mungu atawauliza nini, mtajibu nini? Sawa? Nendeni mkazini, maana mnakaa sawa na ndoa, mkazi nini? Maskini ya Mungu, dada na kichula mwenyewe. Arudi huyu. Utasikia dada mwenye kichula alivaa kijola cha njano. Awile mundu pankano akayayukia ndani humo. Ah, mwenyewe atajua mwenyewe.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Kisha umefuata wewe hapa.
Wewe fala nini? Yaani ndio maana mimi nakukimbiaga nikae mwenyewe tu peke yangu, kwa sababu muda wote unakuwa na mawazo finyu finyu tu. Yaani ni mtu ambaye unajijali wewe. Vipi wewe?
Imenipitia fyu. Ah, mzee mwenzangu. Tayari nilishauachia.
Unamaanisha nini?
Na ndio maana kuja kujitenga huko peke yako. Nasikia harufu harufu, sangine tayari uko chini.
Yaani muda wote unawaza upumbavu tu. Yaani nilishajua kwamba umebadilika, kumbe unawaza upumbavu muda wote. Hebu toa ujinga wako.
Jumba la wafu.
Wa! Yaani ukiwa na hela unakuja free tofauti tofauti. Unasikia? Unapokuwa na pesa nyumbani utoki kasimu. Mwisho wa mwezi ukifika kutwa kwenye mabaa. Unasikia? Lete kama tulivyo. Unarudi nyumbani mke wako kibao. Hela. Yaani huu mtaa tulia. Na ngurumo hii ngoma kaimba. So, watu wanasikia hapa piga kelele. Jamani, na walinzi huku nyuma, na walinzi. Mamsone hilo limelewa linakuja na milango na walinzi nyuma. Bodyguard twenzetu. Maisha ya kujiachia. We kama una hela baki kwako, sisi tunalala baa. Hela nazo. Mwisho wa mwezi shimo linajaa. Yaani niliposikia nani kamwaga pombe yangu? Sio kile gani, sio kijamaa gani na shobo zake. Mpalanguru. Wajua katika maisha si bahari. Hii bahari mimi navukaje jamani tena? Wajua yani umtaa mimi najua tumia anipendi. Yaani wakishakuona umejipata kidogo wanaanza kufanyia visa. Sasa wamenilegea bahari, mimi napita wapi jamani? Ah, mimi napita wapi? Ngoja niwaonyeshe kama mimi sasa sio mtu mzuri. Niwabwandie kojo.
Onekani. Lakini itakuwa sio vyema. Sije nikaonekana hapa.
Unazisikia hizo kelele?
Jumba la wafu.
Hizo zitakuwa wapi hizo?
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Mbona kama chumba cha pili?
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Hebu twende tukaangalie.
Mbona kama chumba cha pili?
Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza.
Lakini hapa ngoja. Hii ni nyumba yangu au nyumba ya jirani? Sio nyumba ya Fande Seba hii. Lakini nyumba yangu nimeweka geti kweli jamani? Au ndo pombe zinanitibua, zinanivuruga akili na ubongo wangu? Lakini ngoja bwana, nyumba yangu. Na hata kama sio nyumba yangu, mimi nani asinijua bwana? Asubuhi atanirudisha nyumbani. Wa Maisamu. Maisamu, fungua. Yaani nakwambiaje? Wewe jeuri yako leo nimekuachia shilingi 10,000 ya kula. Unaleta jeuri, si ndio? Kesho utaniomba hizo za vikoba, afu uone kama nitakugea. Mwamie. Wewe. Lakini mbona kama mlango upo wazi?
Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu.
My old house. Mmerudi safa za mjengo mwenye mjengo wangu. Kumbe mimi na nyumba kubwa kiasi hichi. Oh. Yaani unaambiwa lewa ndio uone mali zako. Ukitaka kunijua mimi mkorofi. Yaani Mpalanguru jinsi gani anapokuwa mkorofi. Mwaga pombe yangu. Kwa sababu hii ndio inanipa mimi vibe. Nilonunua kwa pesa yangu mimi. Wewe mimi. Silali. Mbwa nyinyi.
Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza.
Pombe yangu hapa. Mimi naolewa kuzuka. Wasemaje huko? Wewe usifuatilie mimi maisha yangu. Kwa wewe nani? Wewe nani? Ufuatilie maisha yangu, ufuatilie sana. Kama hela zangu. Natumia pesa zangu. Na sio, yaani na dola sio pesa tu. Nataka na maji mpumo sio yake. Ipombe ichangania beneke beneke so beneke mpege. Pombe nakunywa mdomo na cheua kaa shimo ya choo.
Songea hapa kesho lazima niweze kupigwa. Toka mbwa.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa nikimuuliza ananigombeza.
Twende kule ukaone.
Nikaone nini? Mbona mapepe wewe? Wewe vipi?
Twende bwana, acha kuuliza vipi, twende huku.
Kuna nini?
Wewe twende.
Mauza uza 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 uza. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Fami, Fami. Hivi wewe unatoroka eh?
Hapana.
Hivi wewe ukoje wewe? Asubuhi kwenye kipindi changu haukuwepo darasani, na sasa hivi mi natoka na wewe unatoka. Hivi uwaonee wazazi wako huruma hiyo ada unaoitoa? Kwa nini unakuwa hivyo? Haujionei huruma wewe?
Lakini madam.
Lakini nini? Anyway, usione kama nakufosi sana kuhusu elimu yako. Utakapofeli na ukishamaliza chuo, mitihani yako ikija umefeli ukakosa kazi, ndio utajua umuhimu wa elimu yako. Maana wewe sasa usikii wewe. Alafu una taarifa gani kuhusu Kimoka?
Kuhusu Kimoka sina taarifa naye, lakini ninachokumbuka mara mwisho tuliambiwa tu Kimoka hajaja muda mrefu shuleni.
Lakini sijajua nyinyi kama chuo mmechukua hatua gani.
Sisi kama chuo tumeshafanya taratibu zote kama chuo zinazotakiwa kufanyika na tushawasiliana na mama yake, na pia alikuwa yuko njiani anakuja huku kwa ajili ya kumtafuta, na nahisi atakuwa ashafika pengine na ashaanza kumtafuta. Utakapopata taarifa zozote kuhusu Kimoka basi naomba unitaarifu mapema sana. Alafu kesho saa 12 naomba uingie kwenye kipindi changu na nikukute darasani.
Sawa madam, hakuna shida.
Kwa leo nakuruhusu utoroke, lakini kesho nakuomba nikukute darasani.
Madam, labda nikutoa wasiwasi tu kuhusiana na kuwahi kesho saa 12 nitakuwa hapo. Alafu kingine madam, asante sana, nashukuru.
Haya.
Hivi ni akili zangu? Ni mimi huyu najiona hapa mbele au kikaragosi cha jini Kalaba? Navyokumbuka jana nimeingia ndani kwangu. Hapa wapi? Ah. Na hili jumba linaonekana lijaisha kabisa hili. Ila cha kushukuru Mungu nimelala mahali salama. Kuna fence. Ningelala lodi mimi. Lazima maana yangu nyuma nisingeiona. Nisingeikuta ipo salama.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Kaya bananga.
We nani?
Umepagawa nini? Unaniuliza mimi nani? Wakati nyinyi ndio wenye nyumba. Alafu wewe kama mdogo pate nini? Jamani, mimi nimelala na pesa zangu. Alafu nahisi mmeniibia.
Wewe umechanganyikiwa eh? Kwani
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma. Paka amenikuta hapa nilomsaliti, paka amenikuta hapa alonisaliti. Mauza uza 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 mauza uza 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 uza. Jumba la wafu Kosa ahueni nafuu, jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu, mauza uza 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 uza.